Wakenya nawauliza na si kwa ubaya, ukilinganisha ile serikali ya mlevi na hii ya pasta, yani unaangalia ni afadhali.
Ruto ni jambazi.
Hapa Nairobi, Ruto ni jambazi. Hapa Nairobi, atarudi Sugoi.
Ruto ni mwizi.
Hapa Nairobi, Ruto ni mwizi. Hapa Nairobi, atarudi Sugoi.
Ruto malaya.
Hapa Nairobi.
Tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru, kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru. Mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Msifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you, you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country.
Ni aje mraia hapo nje kijana Youthman, sikizeni hapa hivi. Kila siku mimi nawaambia mapoliticians wanawatumia alafu wanawatema. Sasa Kimani Ichung'wah manze ameruka hiyo kitu kabisa. Hakusema kitu yoyote kaa hiyo. Manze hawa sasa wanafaa kushikwa, they be brought to book. Na unachiki mkishikwa, manze ni watu few sana huyu msi hata make calls, wachana na ule, achana na ule. Juu maybe mnaweza tema, una get? Lakini hawa wasee mimi nawaambiaga kila siku. Manze ase watawakana kaa kipetero. Mnaachanishwa huko hivyo na safa peke yako. Sasa unacheki kama Citizen imetoa majina na imetoa mapicha za ase walikuwa na gondi. O thegi, okay? DCI ende run forensic yake pale hivyo. Ianze kukufuatilia mdogo mdogo, upate bro umeshikwa manze. Umeshikwa wewe ndio ulikula kondoo wenyewe. Kijana kuja hapa hivi mwana kondoo, sasa wewe ni mwana mbuzi. Una get? Na sasa huyo jamaa sharuka futi 50. Mimi sikwambia mtu aende kwa shamba huko. Na yeye mwenyewe tu kwa church kwanza aliongea vitu mbaya. Sasa Citizen ameruka na manzi anakaza kona mahasira. Hebu sikizeni hapa. Vijana, it's time you wake up. Asa wanakutumia, wakishakutumia wanakutema, wakishakutema huu ni jitetea peke yako. Unafungua iko hivyo, umeharibiwa maisha yako manze, na ulikuwa unaishi maisha yako fiti, na hiyo kidogo yako unawai. Mayouth simameni, Kimani Ichung'wah has never been for you. Either Rigathi or whoever there. Hawa si ni politicians. Hawa watu wachukiani. These people do not hate each other. I'm telling you the truth. Unaget? Kimani Ichung'wah will just make calls hapa na pale hivyo. Wame iron out issues, wame sort issues zao. Si hapa naendelea kuchukiana hapa chini. Ati yo mazee Rigathi akisema ni hivyo, Riggy G ni Riggy G. Oh, Raila akisema ni Raila, Raila ni Raila. Hakunanga nini ati yeye ati yo. Unaget? Saizi hakuna mjaka mwenye alikuwa huko. Hakuna mjaka mwenye alikuwa huko hivyo wasa wakichoma hizo makeja, wakiiba mabati, wakiiba makondoo. Mimi nawaambia ukweli, niliangalia kila kitu na macho yangu nikiona ikifanyika. Sasa mtu mwenye ako frontline kutetea uhuru na kusema mali ya mtu haifai kuguzwa ni Raila. Mzee anatoka sijui Nyanza wapi huko. Una get? Sijui ni Bondo ama ni wapi. Very far from here. Lakini wasa wanaharibu hapa hivi na hata wana instigate, wana call mayouth man, twendeni huko muharibu manzee. Mapolisi watakuwa wametolewa, nyinyi chafueni. Mayouth wamechafua. Sasa mayouth ndio wanatafutwa. Mazee. Eh? Mayouth ndio wanatafutwa ati mlikuwa na mapanga mkajiorganize. Nyinyi mlijuaje hakuna mapolisi hapo? Kama sio tip mlipewa. Kama sio mapolisi kutolewa. Mapolisi hayo wanachochana ati wali respond very fast. Watu walikuja 24 hours later bana. Kubaya. So mayouth man, mimi nawaomba pale nje. Game ya politician hamwezani nazo. Wacha kufuata tu msee malenge malenge hapa manze. Jipende pia wewe. Ukiambiwa enda uharibu vitu za msee, fikiria before. Ukiambiwa upige polisi na mawe, fikiria before. Brother, sis. Asa utatutumia vibaya mpaka lini? Anza kupiga hesabu zako za kuuza socks.